Naitwa Mchungaji Daktari Mary Kategile, katibu mkuu wa Kanisa la Moravian Tanzania. Tumekuja hapa tangu jana, tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya Kanisa la Moravian Tanzania. Ni kikao cha dharura ambapo tulikuwa tunaendelea kupitia rasimu ya katiba ya Kanisa la Moravian Tanzania. Lakini pamoja na hayo tuliunganisha ni pamoja na kuwaaga maaskofu na maaskofu wetu ambao wanaelekea kustaafu, askofu kiongozi na makamu. Tendo hili limefanyika leo katika ushirika huu wa Milumbani, na maaskofu wote walikuwepo na wajumbe wa halmashauri kuu walikuwepo na wengine Wakristo wenyeji wa mahali hapa walikuwepo. Tumekuwa na kipindi kizuri na lengo ni kuwapongeza maaskofu hawa ili kwamba wanapokwenda kustaafu basi wawe na nguvu na kuona kwamba walitumika. Lakini pamoja na hayo tumeweza kutoa zawadi ya magari mawili kama wao walivyo. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuongoza. Kanisa la Moravian limejizatiti sana kuendelea kufanya kazi zake, hasa hasa likiendelea na kazi ya uinjilisti, lakini vile vile likiendelea na huduma za kijamii. Katika huduma za kijamii tunavyo vyuo, tunao chuo kikuu Teofilo Kisanji, tunao chuo cha CPI, tunayo Chuteki. Katika vyuo tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali kusoma katika vyuo hivyo. Lakini pia tunazo huduma za jamii ni pamoja na mahospitali na mambo mengine. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kuwa pamoja na sisi.
Nini wito kwa vijana kuingia kwenye huduma ya Mungu kwa ajili ya uchungaji?
Nitoe wito kwa vijana. Mara nyingi kuna mapokeo huko nyuma, vijana walifikiri kwamba kazi ya uchungaji ni ya wazee. Lakini hasa kwa kweli mimi natoa wito kwa vijana waje wasome kuwa wachungaji, kwa sababu kufanya kazi ya uinjilisti miongoni mwa vijana wanahitajika vijana. Kwa hiyo nitoe wito kwamba uchungaji sio ile kama ilivyokuwa zamani, ni huduma kama ilivyo huduma nyingine, na Mungu anawapenda vijana walio tayari kumtumikia.
Na ili mtu ajiunge na uchungaji, elimu yake inatakiwa ianze elimu kuanzia ipi?
Tunashauri kijana awe na form 4, na anaweza akasoma diploma, lakini pia anaweza akawa yuko kwenye form 6 akaingia kusoma shahada ya kwanza. Na sasa hivi kwa mfano chuo kikuu Teofilo Kisanji anaweza akasoma diploma ya masafa ambayo mtu anasoma akiwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tunazo nafasi mbalimbali ambazo vijana wanaweza wakaingia wakasoma na bado wakafanya maendeleo wanayoyatarajia.
Asante sana katibu.
Asante. Mungu awabariki sana. Mtaedit.
Amina.